Kuna matumizi makubwa sana ya teknolojia. Kuna kila haja ya kuwekeza zaidi kwenye VETA kwa sababu VETA ndio inazalisha zile taaluma ambazo zinahitajika sana kwa dunia hii ya leo. Yaani hii kada ya kati, ufundi ndio tunaohitaji. Tunahitaji mafundi wengi, tunahitaji wahitimu wengi wa kada ya kati kwa sababu ndio waingie kwenye soko hili la leo. Soko la ajira linataka watu waweze kujiajiri wenyewe, wawe wana skills hizi ndogo ndogo mbalimbali. Lakini kikubwa ambacho kimenivutia mimi kwenye banda hili la VETA, nimekuja kwenye section hii ambayo kuna watu wenye uhitaji maalum. Nimejionea kuna mtu ambaye ana uoni hafifu au tuseme ni kipofu, haoni, lakini anaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa kutumia mbao. Kwa hiyo hii imenivutia sana, lakini nimeona pia kuna vijana wenye changamoto pia wenye mahitaji maalum, wenye changamoto ya akili, lakini wanaweza kutumika kuwa na skills mbalimbali. Wanatengeneza hapa sindano za kushonea viatu, wanatengeneza mkaa wa karatasi. Nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hicho, leo nimekiona. Wanatengeneza mashine mbalimbali ndogo. Kwa hiyo tayari japokuwa wana changamoto kwa maana ya mahitaji maalum, lakini bado wanaweza kujitegemea kwa tafsiri ya kwamba wanaweza kujiajiri wao wenyewe kupitia ubunifu mbalimbali na zile skills ambazo wamejifunza VETA. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze kazi kubwa sana inayofanywa na VETA. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana yeye ndo anawezesha mambo makubwa kama haya yanaweza kufanyika na ndugu zetu wa VETA. Kwa hiyo niwapongeze sana na tuziendeleze hizi juhudi kwa sababu zinaleta athari kubwa chanya katika jamii, kwa maana ya kusaidia hata ile changamoto ya ukosefu wa ajira, kwa maana vijana wataweza kuwa na skills hizi ndogo ndogo ambazo zitawezesha.